Halima, kulikayo maama.
Nze kanveeyo.
Nedda watoliimu. Yogera kamaama.
Amannya gange nze Halima.
Hello, my lovelies. Guys, do you remember the story of Halima? Halima, yes, Baba. The story of Halima, yes, Baba. I've been doing this story since Halima aanze kufanya TikTok na huyu mubaba. Wacheni tuongee Kiswahili. Sijui kama Waganda watafikia hii video. Ninaomba tu wasifikie hii video. So, Halima amekaa kwa wenye hawajui Halima ni nani, Halima ni kadama Muuganda, alikuwa hapa Saudi Arabia na tulimjua through TikTok ya jamaa moja anafahamika kama Saud, na huyo jamaa ni mkubwa huku Saudi Arabia. So Saud alikuwa anatumia Halima kutengeneza pesa pale TikTok, na nilienda tu TikTok nikapata story ya Halima, sijui kama iko hapa niwaonyeshe. So ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, watu walikuwa wanaambia Halima awache kufanya video na huyo mbaba, sijui nini, vitu kama hizo. So ikakuja Halima sijui alifanya nini. Halima sijui alifanya nini, ndio sasa akaenda viral. Alikuwa anakimbia tu kwa barabara. So boss wake ambayo ni Saud akakuja kwa social media akasema ati sijui huu Halima amekimbia, amekimbia na gold zake, amekimbia na mapesa. Aliongea vitu mingi, akasema mwenye atapata Halima atampea pesa fulani, atampea some certain amount of money. So watu walikuwa side ya Halima, wa Kenya, wa Tanzania, kila mtu alikuwa side ya Halima. So let me tell you something, Maina. Halima alisema alikuwa na nini? Alikuwa na huyo Saud alikuwa anataka kulala na yeye. Ndio maana yeye alikemboi na hakubeba kitu yao. So huyo boss akaenda akaekelea Halima kesi. Akasema Halima amemuibia pesa na vitu zake za nyumba, magold. So Halima akashikwa. After kushikwa akaachiliwa, akapelekwa deportation center. Kuna jamaa mmoja sikumbuki jina yake, amekuwa akifuatilia hiyo kesi ya Halima. Mnakumbuka tulienda Facebook, tukaenda Twitter, kila mahali tukisema tukiweka hashtag ya nini, justice for Halima, free Halima, vitu kama hizo. So leo hii Waganda wamefurahia, wa Kenya, wa Tanzania, wa Burundi, yaani kila mtu amefurahia kwa sababu Halima alikuwa innocent. Halima alienda Saudi Arabia kufanya kazi, kazi ya nyumba ndio alipwe, lakini Saud ambaye alikuwa boss wake alikuwa anamtumia vibaya, alikuwa anamtumia kutengeneza pesa TikTok. Na ukumbuke Halima was not supposed to use TikTok phone akiwa kwa hiyo nyumba. So we are so happy. Na mimi huwa nasema vile imeandikwa Isaiah 61, Isaiah 60:22 imeandikwa, "I the Lord, I will make it when the time is right." Watu walipigana kwa social media, tukaenda kwa hizo hashtag, lakini nothing was happening. But today, leo hii, Halima is now free. Anytime she is landing in Kampala, Uganda. Mbanange, mbanange. Manzi, unajua kwa nini nasikia furaha? Kwa sababu unajua tunafaa, lakini ni Waganda, ai? Waganda wakusanyike, wahakikishe Halima wamemchangia some amount of money juu alikuwa na mtoto. Mliona vile mamake alilia. At least waache kama Halima ameingia kwa kabiashara fulani. Mimi that is my opinion. Juu ndio wamemuonekania, wamempigania mpaka akafika Uganda.
Lakini wasimwache hivyo. Hata kama hajakatwa mikono, hajakatwa miguu, mimi ninawaomba Waganda waende wachangie, ni wengi, kwa sababu wenye walikuwa hapo Sakani Deportation Center ni wengi. Waganda wanapendana. Mimi nataka tupendane kama Waganda, my friends, na tuache chuki. Imagine tukiacha chuki tutasonga, tutasonga kabisa. Na tuache tu madharau, tuache wivu, tutasonga. Ndio maana unaonanga watu wengine hawaendeleangi. Kwa nini? Sumu ni mbaya itakumaliza we. Jiulize mbona umekwama we. Wengine wakisonga mbele. Tafuta kazi uache wivu we. Wivu ni sumu itakumaliza yo. Hey, mnakumbuka hako kawimbo? Kwa hivyo sio ati ukiona mwenzako akiprosper, we unataka kumwangusha, unaenda unamuongelelea vibaya. Hapana. Wacheni niwaambie, ukitaka Mungu akubariki, ukitaka mafanikio, ukiona mtu akiprosper, learn to clap for that person. Ukiona mtu klasi yake ikienda juu, learn to clap for that person. Ndio sasa Mungu akubariki. Kila mtu anakuanga na wakati wake. Kuna wakati wa kuvuna na wakati wa kupanda. Ewe mwenzangu nakwambia, kila mtu na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ewe mwenzangu nakwambia, kila mtu na wakati wake. Ai, eh? Kwa hivyo what I can tell you guys ni Mungu, saa zingine we fail just because we try to copy what other people are doing, not knowing exactly what they are doing. Unaona mtu anatoka Saudi Arabia ameenda amejenga rentals. Wewe hujui amejenga rentals aje. Badala umuulizie unaanza kusema huu aliingia Illuminati, alikuwa ameingia Illuminati, sijui nini. Badala uende tu muapproach tu polepole, eh? Na mimi I always say this, eh? Mnaonanga most of the time watu huwa wananichamba TikTok, naona watu wakisema tunagoja Ivano waongee, tunagoja kusikia kwa Ivano, msikie nini? Mimi imagine nikipata ukiniongelelea vibaya, imagine I do pray for you. Mimi nakuombeanga. At least Mungu akuweke maisha marefu, uweze kuona zile baraka zenye Mwenyezi Mungu ataninini. Mnaelewa na hizo vitu na nyinyi, eh? So, hakuna haja ya kwenda kuanza kuongelelea mwenzako mabaya. Nimeona mumeongelelea Milia Safi mabaya, mkamuita nini. Yes, Milia Safi before he used to kuongelelea watu, alikuwa anachamba watu vile wamefika Kenya wakikaa. Lakini haina shida. Saa zingine silence is the best weapon. Na umbwa itabwekea mtu mwenye haijui. Uwezi ona umbwa ikikubwekea na inakujua. Na uwezi ona mti mwenye matunda ukirushwa mawe. I want you guys to learn some things. Wacha ku stop taking Panadol for others' headache. Wacha kuumwa na kichwa juu ya mwenzako vile zile vitu anafanya. I heard some of you saying, oh, rafiki yangu ameniacha sijui nini. Let them go. Kama waliona wewe haufai, kama waliona wewe huwasaidii, let them go. Hata kuna wakati unafikanga mti matawi zinamwagika zote, alafu matawi zingine za green zinakuja. Let them go. Maybe huyo mtu mwenye ameenda ndio alikuwa amefunga milango yako ya baraka. Maybe ni Mungu amemuondoa, ndio sasa milango zako za baraka zifunguke. Hallelujah. Eh? Amen. So guys, mimi nilikuwa nawaambia tuache chuki hii TikTok. Mimi hujawahi niona TikTok nikichamba mtu, na sipendi na siwezi. Siwezi. Mimi hata mtu aniite majina magani aje, hata mtu anitusi na mamangu, hata mtu aniambie aje, mimi I always tell God, hizo vita sio zangu, nipiganie. Mungu wangu nipiganie, hizo vita sio zangu, mimi siziwezi. Hallelujah. So sometimes unajua, wacha nikuambie, mtu mwenye anakujua sana, Hata mamako hakujui sana. Unajua we mamako hakujui sana, hata babako hakujui. Mtu mwenye anajua, anakujua wewe ni Mungu peke yake. It's only God. Mungu mwenyewe ndio anajua hesabu ya nywele yako. Mungu mwenyewe alisema in Jeremiah 1:5, I knew you before you enters in your mother's womb, which means Mungu na guys, Mungu alikujua before uingie tumboni mwa mamako. Hata mamako alikuwa anaumwa na tumbo, anasema anataka kutapika, mpaka akakuja akakuzaa, akakuona, akakupea jina. Lakini Mungu alikujua before mamako akujue. And I want to tell you something. Can somebody shout amen? I want to tell you something, eh? Wakati ambao umetoa samaki kwenye maji, hiyo samaki huwa inakufa ama huwa inakuwa still alive? Hiyo samaki huwa inakufa. Kwa sababu ile maji iko na nutrients, iko na whatever zenye zinafanya hiyo samaki isikufe. The same thing that will happen when you disconnect, when ukidisconnect na Mungu. I want to give you an example. Mungu ni kama yeye ndio roots na sisi ni branches. Kuna kawimbo kanaimbangwa, nanyi matawi yangu wasema Bwana. Kanaimbangwa sijui matunda yasiyozaa hukatwa. Sijui kuna kawimbo kanaimbangwa hivyo. So nilikuwa nawaambia kama hii mkono ndio inafanya utende dhambi, ikate. Biblia imesema hivyo. Sikumbuki vile inasemanga, lakini kama ni hii macho inafanya utende dhambi, toa hii macho. Biblia inasema hivyo. So I was telling you guys, you should not disconnect. You should be connected with your Almighty Father. And when you connect yourself with Almighty Father who is at heaven, you will never ever have troubles. God will be fighting for you. Wakati ambao unakuwa na Mungu, atakujengea ukuta. Wakati ambao maadui wanakuja, watakuwa wanakuja wanapata hiyo ukuta. Hiyo ukuta itakuwa ni kama ya stima, wanashika tu na maji, wanagongwa tu, wanarudi mahali penye wametoka. Ndio maana unasikianga back to the sender. Mtu anakutabiria kifo, lakini juu wewe uko connected na Mungu, unasikia tu nini? Unasikia tu, yani mwenye alikuwa anakutabiria hiyo kifo amekufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu inaitangwa back to the sender. Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Umenilinda na wachawi, ukanilinda na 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 na. Niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Yale umenitendea Bwana, siwezi. Imagine Mungu amekupea. Guys, kuna kitu nataka kuwaambia. Kuna watu wengi wanateseka. I was watching the story of Michael Ian pale kwa Citizen. Michael Ian ako na ugonjwa wa sickle cell anemia, na hiyo ugonjwa haiwezi pona, na mamake alikufa, na after mamake alikufa, hao watu waling'ang'ania vitu za baba yao na wakafukuza Ian. Ian amekaa Kenyatta National Hospital hapo mpaka hata sijui mama Msamaria mwema akakuja akamchukua. Akamchukua akaenda kukaa na yeye, na hiyo ugonjwa haiwezi pona na yeye anawezi fanya kitu. So haya, kuna watu wengine wako na kansa au watu wanataka kuongeleshwa. Kuna watu wengine wako na HIV positive wanataka kuongeleshwa, at least waone wako na mtu mahali. Kuna watu hawana baba, hawana mama, wanataka kuongeleshwa. Kuna watu hawana chakula, wanataka kuongeleshwa. Kuna watu wanatumia machine, wanataka kuongeleshwa. Guys, I want to tell you something. Wewe Mungu amekubariki na kazi, amekubariki na boss wazuri, amekubariki yani unalipwa mshahara yako kila siku, but you are selfish there. Nataka kuwaambia hizi ni vitu za dunia na tutaziacha zote. We have a everlasting life.
We have life after death. So guys, please, nataka kuanzia leo ujiulize, which seed have you planted under this sun? Kuna mtu anataka wheelchair pale, lakini wewe unamuona tu, lakini unasema mimi siwezi mnunulia. Kuna mtu pale anataka tu shilingi moja yako, at least aende hospitali atibiwe apone na hiyo shilingi yako, lakini wewe unasema siwezi. Watu wengine wamejifungia milango just because of selfish. God has given you an opportunity, but you are not using it well. Hallelujah. So guys, I want you to ask yourself, Mungu sahi akiniita, what have I done? Mungu aniulize ni nini umefanya at least ya maana. Kuna jamaa mwingine